Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa tatu mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis.
Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ndio amepoteza mzalendo. Samia amlilia Lukuvi aliyeaga dunia jana, amtaja kwa uzalendo, umahiri, ushupavu. Wanasiasa wasema alama zake hazitofutika. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikisema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa William Lukuvi. Tumepoteza kiongozi shupavu, mahiri, mwenye uzoefu mkubwa na mzalendo na mtumishi wa umma aliyetumikia taifa kwa uadilifu na kujitolea, aliandika Rais Samia kuhusu Lukuvi. Mwaka 1955 ndio mwaka aliozaliwa, mwaka 2026 ndio mwaka aliofariki. Nchimbi ataka utafiti vikwazo sera ya elimu mitaala mipya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu. Tanzania yaipa Msumbiji mahindi tani 500, habari katika ukurasa wa tatu. Mwigulu agiza elimu ya uzalendo kwa nchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Tume yatarajiwa kupendekeza mahitaji ya vijana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wenye amana benki zilizofilisiwa waitwa TCB kuchukua fedha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Mama wa kambo mbaroni ukatili kwa mtoto, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Ninalo gazeti Mwananchi lenyewe kama yalivyo magazeti mengine limeandika William Lukuvi mwaka 1955 hadi 2026, mwamba wa siasa amelala, ugonjwa uliomuua. Wataalamu wa afya wameuelezea ugonjwa wa mshtuko wa moyo uliomuua kuwa ni hali ya hatari inayotokea pale damu inaposhindwa kufika kwenye misuli ya moyo na kufanya sehemu yake kuanza kufa. Salamu za miminika. Viongozi mbalimbali kitaifa na kisiasa wametuma salamu za rambirambi kwa spika wa bunge, familia, jimbo la Isimani na Watanzania kwa ujumla kufuatia kifo chake kilichotokea jana asubuhi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Mbinu kudhibiti mfumuko wa bei, hofu ya kupaa kwa bei za mafuta kutokana na athari za vita Mashariki ya Kati. Habari ni katika ukurasa wa 12. Mambo mbalimbali yameguswa ikiwemo kupanda kwa bei za chakula, kuongezeka kwa kodi ya nyumba, gharama kubwa za usafiri, kupanda kwa gharama za nishati. Lakini pia gazeti hili limeandika jinsi chanjo ya VVU itakavyofanya kazi kwa waathirika. Nukuu ya Daudi Msasi, mfamasia mkuu wa serikali, inasema kirusi hakiwezi kuishi bila kuingia kwenye seli. Dawa hii inazuia hatua hiyo, hakishikamani, hakiingii na hakiwezi kujizalisha. Hata kama kirusi kimeingia mwilini, dawa inakizuia kisizaliane. Mwisho wa siku kinadhoofika na kuondolewa mwilini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha inaonyesha chupa yenye nembo ya Lenacapavir. Mwananchi limeandika mvua ya ua 18 Mbeya, waamua watoto 14. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi.
Lukiza Autism Foundation ikishirikiana na Wizara ya Afya inakuletea msimu wa 5 wa mbio pendwa jumuishi, mbio ya usonji Run for Autism Tanzania Half Marathon itakayofanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 4.
Mwaka 2026 Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Malengo ya mbio hii ni kuadhimisha siku ya kuelimisha jamii kuhusu hali ya usonji duniani, kuhimiza mtindo bora wa maisha wa kufanya mazoezi, kuwashawishi wanafamilia wote wenye wanafamilia wenye usonji au ulemavu mwingine kutofungia ndani, kuwakutanisha na wadau mbalimbali wa usonji kwa lengo la kujuana, kufurahi pamoja na kuongelea haki na mahitaji ya watu wenye usonji na hali nyingine. Fedha zitakazopatikana zitaendeleza utekelezaji wa mradi wa ustawi wa kila mtoto, viashiria vya usonji. Gharama za usajili ni shilingi 35,000 tu. Kujisajili sasa, ingia kwenye tovuti ya www.runforautismmarathon.co.tz au piga simu namba 0783639335.
Tunaelezame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni simanzi, kifo cha Waziri Lukuvi, Dr. Samia amlilia. Pia alikuwa mbunge wa Isimani tangu mwaka 1995. Ni pigo kwa taifa, atakumbukwa kwa mengi ikiwemo ukongwe wake serikalini, bungeni. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nchimbi afunguka kuhusu maboresho kwenye mitaala, habari katika ukurasa wa 4. TRA yachukua hatua mpya utaratibu uingizaji mafuta, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania IFC zajadili mshikamano sekta ya umma na binafsi, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Rais Samia arejesha tabasamu mabinti waliokata tamaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Watu 18 wafariki maporomoko ya udongo Mbeya, habari katika ukurasa wa 3. Ukraine yashambulia ndani ya Urusi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kukosa usingizi insomnia ni hatari kwa afya, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwisho wa enzi, William Lukuvi afariki dunia akiwa kazini, rais, mawaziri na wananchi watoa salamu. Historia ya uongozi ya miongo mitatu yaenziwa kutoka walimu hadi kuwa nguzo serikalini, habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Miaka 70 ndio umri alioishi kuanzia mwaka 1955 hadi 2026. Zipo nukuu za viongozi mbalimbali ikiwemo Godbless Lema ikisema kifo ni darasa kwa walio hai, kikikumbusha umuhimu wa upendo, huruma, utu, wema, mambo yanayoacha alama njema baada ya mtu kuondoka duniani. Nukuu ya Zitto Kabwe anasema buriani Mheshimiwa William Lukuvi, natoa pole kwa familia na wananchi Isimani. Lukuvi atakumbukwa kwa utumishi wake uliotukuka bungeni. Waziri Mwigulu Nchemba yeye nukuu yake anasema mambo ya uzima na kuishi yako nje ya uwezo wa binadamu. Limekuwa ni jambo la kushtukiza sana kwa sababu alikuwa waziri ndani ya ofisi yangu na tulikuwa tunaratibu naye kikao cha jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Wafungwa walivyotoroka katika foleni magari Zanzibar, habari katika ukurasa wa 17. Mahojiano maalum, ukurasa mpya wa CUF ikishikamana na shida za Tundu Lissu. Mwenyekiti mpya aweka mwelekeo mpya wenye ajenda kuu tatu, agusa maridhiano na katiba mpya, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwenyekiti mpya wa CUF Taifa Mirambo Yusuf. Vilio vya tawala kanisani, mwili waliyekatwa panga ukiagwa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CRDB yawekeza bilioni 2, watu waachane na fedha taslim, habari katika ukurasa wa 17. Siasa Kenya, majibizano makali kati ya Ruto na makamu wake, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Agosti 15 mwaka 1955 hadi Machi 2025. Kwa heri Lukuvi afariki dunia katika hospitali ya Benjamin Mkapa kwa mshtuko wa moyo. Mwigulu asema alizungumza naye juzi kuhusu maandalizi ya kikao cha MRC. Habari katika ukurasa wa 2. Zipo salamu za lambilambi za viongozi mbalimbali katika ukurasa wa mbele, akiwemo makamu wa rais, rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Uhuru limeandika Dr. Nchimbi atoa kauli uboreshaji wa mitaala. Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi amesema suala la utekelezaji wa mabadiliko na uboreshaji uliofanyika katika sera ya undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. JK ateuliwa mwakilishi wa ngazi ya juu kamisheni ya Umoja wa Afrika, habari katika ukurasa wa 8.
Mafuriko Kilombero yaathiri kaya 150, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu? Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Na sasa tukiwekia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Beka achomoa wanne Simba, asisitiza anahitaji majembe ya kazi. Habari katika ukurasa wa pili. Mbili zijazo ni Aprili 2 dhidi ya Coastal Union nyumbani, April 5 dhidi ya Azam FC ugenini. Winga wa Yanga swala la muda, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Majembe mapya msimu huu Yanga imesajili wachezaji wapya 16 kupitia dirisha kubwa na dogo. Ijayo ni April 4 Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Manula Foba wampa mzuka Ibenge, habari katika ukurasa wa 3. Maajabu ya cricket kwa wasioona, habari katika ukurasa wa 16. Salah ana pesa na namba tamu, habari katika ukurasa wa 10. FIFA leo Alhamis ni Tanzania dhidi ya Liechtenstein saa 10 na dakika 30 jioni Kigali, Rwanda. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Abdullah atoa agizo miundombinu AFCON, Taifa Stars ukivaa Liechtenstein FIFA Series leo, Yanga yaja na mashindano ya vijana, habari katika kurasa za ndani. Salah atangaza kuondoka Liverpool, habari katika ukurasa wa 22. Coastal Union yazitaka pointi 3 Simba, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga jamii, habari za michezo, lenye limeandika Stars Liechtenstein kupimana ubavu leo katika mechi ya kirafiki ya michuano ya FIFA Series itakayochezwa jijini Kigali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Yanga kumaliza hasira kwa Prisons, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari picha ikimwonyesha Mudathir Yahya pamoja na Faisal Salum. Tumalize na ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima, habari za michezo, lenye limeandika Yanga moto ligi kuu bara, habari katika ukurasa wa 23. Steve Nyerere Wema Sepetu amlilia Lukuvi, habari katika ukurasa wa 23. Mandonga agusia umuhimu wa amani, habari katika ukurasa wa 23. Serengeti Girls kazi kazi kufuzu kombe la dunia, habari katika ukurasa wa 23. Watengeneza maudhui watakiwa kuchangamkia mikopo ya serikali, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, Uhuru likiandika Salah kuondoka Liverpool, habari katika ukurasa wa 22. Tennis yaomba shilingi milioni 40, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Na gazeti Uhuru linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa Toka Zamani TV.